Bado kwenye masuala pia ambayo yanayofungamana na mihadarati, vijana wanaotaka kujinasua kutoka kwenye uraibu wa mihadarati wanapungukiwa na dawa aina ya methadone huko Mombasa. Mwanahabari mwenzangu Francis Mtalaki aliyotembelea mtaani Free Town sehemu ya Kisauni kule wanakoruhusiwa kunywa dawa hiyo, huku kilio chao kikiwa ni kwa wahisani kuweza kujitokeza na kuwasaidia.
Kuja wiki hii nakuja nikiangalia naona hakuna dawa, unapewa kidogo kidogo, unareduziwa, unaona. So huwezi jua kitu gani yani ambayo itakutokezea, alafu there's no counseling something kama hiyo. Unaona, unajua addict ni akili yake iko peke yake.
Na matatizo kidogo, yaani walitupa ile moyo kuwa tutumie hii dawa ndio itakuwa imetusaidia, tunatoka kwa ile uraibu, lakini yenyewe imefika pale tukajikutana, kumbe hatukutoka kwenye uraibu, tumebadilisha tu ule uraibu. Imetusaidia kiupande mwingine. Kwa sababu gani? Tunaonekana tuna afya. Unajua mtu akituona si ana tuko na afya, lakini katika shida zile tulizokuwa nazo bado tuko pale pale.
Huwa ukikosa hizi dawa unaumwa. Kama ile ukitumia ule unga huwa ina rosto yake, na hii dawa ni vile vile iko na rosto yake. Kama umekosa hujatumia lazima utasikia maumivu vile vile, lakini hii ina maumivu yake yako jointi zote, yani hata kuamka kwenye kitanda uwezi. Na mimi nashukuru sikutolewa na mtu yoyote kwenye hili janga la unga, nimepigana mimi mwenyewe kwa sababu nimewasikitikia wanangu. Niko na watoto wawili wa kike, miaka 11 ameingia juzi na miaka 9. Nikasikia uchungu vile ambavyo nawafanya watoto wangu, kwa sababu nilikuwa naishia ndani ya uteja. Nimetumia unga ndani ya miaka 13.
Mimi ni mtumiaji wa hii dawa ya methadone, ni recovery from heroin. Ndio, na kujibu swali lako, unajua hata nikikumbuka wakati wa utumiaji, tukiwa sehemu za kutumia, kulikuwa kuna kuja wale mapolisi ama serikali wale wakubwa wakubwa fulani, na wakifika pale yule muuzaji analipa kitu kidogo, yeye anaachiliwa anaenda na mali yake. Sisi ambao tunavuta vuta pale, ambao tunatumia, ndio tunashikwa, tunapelekwa, tunaenda tunaandikiwa kama kesi ya maeneo hivi, unaenda jela mwezi mmoja, miezi miwili, but yule muuzaji ako safe. Kwa hivyo mimi na uhakika kuwa serikali ikitaka kukomesha hili jambo, na bila shaka wanaweza.